Alipoambiwa hivyo, Habili akamwambia ndugu yake, la imbasatta ilayya yadak, ndugu yangu, ukinyanyua mkono wako, litaktulani, ili kuniua mimi, ma ana bibasitin yadiya ilaika liaktulak, mimi sitanyanyua mkono wangu kukuua wewe. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namwogopa Allah mola wa viumbe vyote. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmik fatakuna min ashabi nnar wa dhalika jazau dhalimin, mimi nataka ubebe, an tahmila, an tabua bimaana an tahmila, ubebe dhambi zangu mimi na dhambi zako, fatakuna min ashabi nnar, alafu utakuwa wewe ni katika watu wa motoni, wa dhalika jazau dhalimin, na hayo ndiyo yatakuwa ni malipo ya wenye kudhulumu. Kabil kwa mawaidha haya aliopewa na ndugu yake hayakumwathiri chochote. Fatawat lahu nafsuhu qatla akhihi, nafsi yake ikamtuisha ikampelekesha katika kumuua ndugu yake. Faqatalahu, akamuua. Fa asbaha min alkhasirin, akapambazukiwa ni mwenye kuwa na hasara, yani akawa ni mwenye kuwa na hasara. Kisha Qur'ani inatuambia baadaye, baada ya kumuua hajui la kufanya, ndio kifo cha kwanza, ndiye mtu wa kwanza ameuawa, hajui namna gani atamstiri. Fabaatha Allahu ghuraban, Allah azza wa jalla akamtumia ghurab, yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Wale kurabu wakaja wakafanya tamthilia yao kuteta na nini, mwingine akafariki akamzika mwenzake. Yule bwana ndio akaona, oh, kumbe watu wanafaa kuzikwa namna hii. Akasema ajast, nashindwa mimi kuwa mfano kama wa huyu ghurab. Ndio akamzika ndugu yake. Haya yote ambayo yametokea kwa ndugu wawili hawa Kabil na Habil yamesababishwa na hasad. Sheikhul Islam akasema katika madhambi makubwa yaliyofanywa kwanza kuasiwa Allah subhanahu wa ta'ala ni madhambi matatu. La kwanza alhirs, ni pupa. Yani Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameweka hirs ni katika dhambi, yani maanake mtu kuwa na pupa ya kufanya makosa, mtu kuwa na pupa ya kuteleza. Asema la pili, walkibru, ni katika madhambi makubwa aliyoasiwa Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo. Na la tatu ni hasad. Hirsu min Adam, hirsu alikuwa ni Nabii Allah Adam, alikuwa na pupa, na pupa yake ndio iliyomfanya alipoambiwa na Allah wala taqra.